Hello mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia JN Power TV, sisi watumwa wenu tumerudi tena mahali hapa.
Mm. Yes.
Yes, tumerudi tena mahali hapa kuwaletea shuhuda na matendo ya uponywaji, unabii na kufunguliwa ambayo mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Philbert Christ amekuwa akiyafanya kupitia neema ambayo Mungu anamtumia. Sasa shuhuda unaofuatia, tunaelekea Kigamboni.
Mm. Yes.
Tunapanda pantoni sasa hivi
Ehe.
Mm-hmm.
tunaelekea Kigamboni.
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 Yeah.
Pale Kigamboni
Mm.
Mm.
tunashuka Tungi Mnadani.
Ndio.
Yes.
Tungi Mnadani tunaelekea kwenye ukumbi unaitwa Makonde Villa.
Makonde Villa.
Villa. Yeah.
Yes.
Ilikuwa ni Jumapili moja tulivu kabisa.
Mm-hmm. So amazing.
Mm.
Ibada ya kwanza ya saa 1:30,
Yes.
Ndio.
ibada ikiwa imeanza, watu wamekusanyika kama ilivyo desturi ya watoto wa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote.
Yeah.
Kila Jumapili tunakusanyika kwa ajili ya ibada.
Mm. Mm.
Wakati ibada inaendelea, watu hapo kwenye ibada, ghafla mtumishi wa Mungu akiwa kwenye ibada
Mm. Ndio.
Mm.
anahubiri, yupo kwenye ibada,
Mm.
Mm.
ghafla Roho wa Bwana anamwambia ndani yake,
Mm.
Yes.
sio tu waliokuwa kwenye eneo hili
Mm-hmm.
Mhm.
ambao mimi Mungu nataka kuwahudumia.
Mm.
Ndio.
Wewe Philbert unawajua hawa
Yes.
Ndio.
waliokuja hapa,
Yes.
Mhm.
lakini mimi Mungu
Eh.
Mm.
nawajua hata wale ambao wewe Philbert huwajui.
Wako nje.
Oh.
Roho wa Bwana akasema naye, akamuona dada mmoja nje
Yes.
Ndio.
My God, my God.
anaitwa Fatuma
Oh my God.
Oh.
akiwa anatembea.
Yes.
Mtumishi wa Mungu katikati ya ibada
Mm.
Ndio.
Yes.
akiwa anaongea kwa lugha mpya
Mhm.
Mm.
akasema, naona mtu anapita nje,
Mm.
Ndio.
Yes.
ni mwanamke,
Mm.
Mhm.
ni mwembamba, ni mweusi,
Yes.
Mhm.
Mm.
amebeba mtoto wa kike.
Ndio.
Mm.
Huyo mwanamke mkimuona, naomba mumlete, Mungu anamhitaji.
Mm. Yes, yes, yes.
Mm.
Tuanzie, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, dada Zesi, ngoja kwanza.
Mm. Kabla hatujaendelea mtumishi. Yes. Yes, yes.
Kabla mtumishi, yani akasema mkimuona
Mm. Yes.
Mhm.
mweusi,
Mm.
Mhm.
mwembamba,
Ndio.
Mm.
amebeba mtoto,
Mhm.
Yes.
huyo mtoto sio wa kiume,
Mhm.
Mm.
Hapana.
huyo
Mm.
Mm.
mtoto ni wa kike,
Ndio.
Yes.
na huyo mwanamke sio mnene,
Mm.
Mwembamba.
Mm. Mm.
huyo mwanamke awe mwembamba
Mwembamba.
Mwembamba.
alafu awe mweusi.
Yes.
Ai, ai, ai.
Yamkini nabii wa Bwana Philbert alikuwa anawajua watoto wake wa Kigamboni
Mm.
Ndio.
Yes.
ambao anawaona kila siku anahudumia, lakini siku hiyo Mungu akamwambia hivi, Philbert, wewe unawajua hawa unaowaona, mimi Mungu najua zaidi, nataka nikutambulishe katika viwango vya juu.
Ni kweli, ni kweli. Mm. Mm. Yes. Yes. Ila mimi. Yes.
Ndio.
Yuko mwanamke kule ng'ambo anapita, nataka huyo mwanamke umuhudumie.
Ndio.
Mm.
Yamkini hawa wamekuja hapa, au unawajua hata wanakotoka, si watoto wako wa muda mrefu,
Yes. Yes, yes.
Ndio, ndio.
lakini mimi Mungu nina haja na Fatuma,
Yes.
Yeah.
yupo nje anapita.
Yes, yes.
Anapita.
Rabi, tunaomba utuwekee hii video pale mwanzoni tu wakati mtumishi wa Mungu
Mm. Mwanzoni kabisa.
Mm.
ananena kwa lugha alafu anatamka hayo maneno ya kutaka kumwita huyo mwanamke.
Yes. Mm. Yes.
Tunaomba hiyo video kipande hiko tu ukiweke, na mpaka pale anapomtuma pastor aende kumwita yule mwanamke, tuwekee hiko kipande.
Mm. Yes, yes. Yes.
Panda mazaya riababasakaladoshi riabakapaladoshanda riapapasakaya. Kuna mwanamke anatembea saa hii amebeba mtoto, anatembea barabarani huko, yuko analia kwa ajili ya familia yake na ndoa yake. Naomba atokee kijana mmoja, njoo. Nenda mtaa ule, utakutana na mwanamke kabeba amebeba mtoto, ana mtoto. Mama sio mnene membamba. Umwambie Mungu amemkumbuka, ana mtoto in that side kwenye barabara ile. Amen. Umwambie huyo mwanamke, mwambie Mungu amemkumbuka, anamhitaji, ana mtoto, ana mtoto huyo mama ana mtoto wa kike. Amen. Why go there? Ni mwanamke ana mtoto wa kike. Mwambie aje kwa ibada. Oh, manda zoko bazaya bana.
Go deeper, Daddy. Go deeper.
Riaga, asante Mwokozi.
Naomba nikuulize swali.
Mm.
Naomba nikuulize swali.
Yes.
Inawezekanaje mtumishi wa Mungu anamuona mtu anayepita kule?
Mm.
Yani how this could be possible?
Oh my God. Hebu itazame, itazame. Nipende tu kuongea hapa, si kitu rahisi.
Mm.
Mimi kwa macho yangu haya sesi niliyopewa siwezi kuona. Hii yani hii ni ya viwango vingine.
Macho jambo la kwanza.
Yes.
Mhm.
Jambo la pili, kama huna masikio, yani kama humsikii Mungu sawa sawa,
Yeah, huwezi
Huwezi.
unazingua big time.
kusikia.
Mi swali nalojiuliza, sawa, inaweza akahisi kuna mtu anapita huko barabarani.
Mm. Mm. Yes.
Unajua muda mwingine kuna hisia, kuna machale.
Yeah.
Sasa machale inaweza
Mm.
Machale.
ikakutambulisha kwamba anayepita ni mwanamke mwembamba mweusi amebeba mtoto wa kike.
Yes. Na mtoto. Mm. Mm.
Haiwezekani.
Machale inaweza ikakuonyesha vitu vyote hivyo
Na muda huo huo, yani kwa
Hapana.
na muda huo
nini isiwe saa 2:30,
Yes.
huo.
isiwe saa 4? Yani the moment ambako unahubiri on the spot unakatisha ibada, unasema niitieni mwanamke anapita.
Yes. Mm. Mm. Yes. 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 Na kuna mamia ya watu wapo kanisani
Na nakumbuka kule alikwenda, ile ni
Ndio.
wanamtazama.
barabara.
Ni
Yes.
Sijui, ngoja kwanza, ile ni barabara ambako anapita watu wengi.
barabara ya.
Yes.
Alionaje?
Mm,
Alionaje?
Ukisoma Biblia
mm, mm. Yes.
Ndio.
Mm.
kitabu cha Yohana 1, Yesu alikutana na Nathanaeli.
Mm. Nathanaeli.
Alipokutana na Nathanaeli, Yesu akamwambia hivi, tangu ukiwa chini ya mti na alikuona.
Yes. Yes.
Rabi, unaweza kaona yale maandishi. Biblia inasema tangu ulipokuwa chini ya mti na
Yes.
Alikuona
alikuona.
Nalikuona.
Yaani wewe umeniona mimi Yesu hapa, lakini mimi Yesu mwana wa Mungu nilikuona Nathanaeli tangu ukiwa chini ya
Mm, mm. Nilikuona.
ukiwa chini
Mm,
mti.
ya mti.
mm.
Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako,
Ndio.
Yes.
ukiwa na roho wa Kristo ndani yako, uwezo kadauti hili jambo, uwezo kadauti.
Yes. Always.
So nataka mahali hapa nianze na dada Sesi au dada Eliza?
Mm. Mm. Yes.
Nianze na nani? Nataka nianze na dada Sesi.
Mm. Yes.
Ili jambo nataka embu lizungumzie, unalizungumziaje hili jambo?
Mm. Yes.
Unalizungumziaje? Nataka uzungumze katika namna ambayo mtu mmoja ambaye anatufuatilia kupitia Gen Power TV anadhani labda Mungu hawezi kumhudumia kwa sababu amekaa kule, kwa sababu yuko mbali, hajawahi kufika, yuko Kigoma.
Mm. Ni kweli. Hapana. Mm. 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 Mm.
Wengine wanatufuatilia wako Sudan, wengine wanatufuatilia wako Malawi, wako Kenya, hawana imani, wanasema labda haya ni maigizo.
Yes. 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 Yes.
Unataka kumwambia nini mtumishi kama huyo anayetufuatilia?
Yes, ni kweli kabisa. Huu shuhuda uko, yani ni unamtia mtu moyo. Huu shuhuda, yani ni mimi nipende tu kukwambia we ndugu mtazamaji, umbali si kigezo. Mungu anaona. Mungu anasema nalikujua huko tumboni, ingali huko tumboni mwa mama yako.
Yes. Jeremiah.
Yes.
Yeah.
Ukisoma yale maandiko anasema mimi nalikujua wewe. Mimi Mungu alinijua toka niko tumboni mwa mama yangu. Alijua mimi nitakuja kutumika wapi. Alijua mimi ni wa nani. Alijua mimi ni wa kundi lipi. Nipende tu kukwambia we ndugu mtazamaji unayetutazama, Mungu anajua ulipo. Mungu anajua shida yako, na ndio maana akamleta mtumishi wake Prophet Philbert Pasco, Kwa namna anavyomtumia yeye.
Dada Sesi, shikilia hapo. Shikilia hapo hapo.
Mm, mm.
Dada Eliza, dada Sesi ametusomea maandiko mazuri sana kitabu cha Yeremia 1 pale, anasema nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mamako.
Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. Tumboni mwa mama yako.
Yeah.
Mimi unasemaje? Nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mamako. Na tukio hili la mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Philbert kumuona mwanamke akiwa kule anatembea na kumuita, unalizungumziaje?
Mm. Yes. Yes. Yes.
Mimi kwa upande wangu ile tukio nalizungumzia kwamba kwanza kuna funzo hapo kwamba Mungu siku hiyo aliwaacha waliokuwa kanisani, akaenda moja kwa moja barabarani.
Yes. Yes.
Yamkini hata yule mwanamke alikuwa hajui chochote kuhusiana na kanisa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini Mungu akasema mimi Mungu ni wa wote.
Mm.
Mimi Mungu ni
Ni
Ni wa
wa
wa wote.
wote.
wote. Na sisi sote Mungu anatujua.
Yes, ni kweli.
Na Mungu alikuwa anajua yule mwanamke anahitaji gani ndani ya moyo wake.
Yes, yes, yes.
Na ndio maana alipofika kanisani, kama mnakumbuka, baba alimwambia mwanamke, Mungu
Mm. Mm.
Yeah.
amekutana na wewe leo.
Yes, yes.
Yeah.
Mungu anataka kukujibu yale yote ambayo unapitia nayo.
Mm. Mm. Mm.
Sio kama mnakumbuka,
Yes, alimwambia Mungu anataka kubadilisha,
Yes.
amekukumbuka. Yeye anataka kubadilisha.
anabadilisha historia maisha yako.
Ndio.
Yaani
Hapo unapata funzo kwamba yamkini upo barabarani, upo njia panda, upo kwenye, unapitia changamoto nyingi, hauelewi wapi pa kuelekea.
yes. Mm. Yes.
Mungu alimtokea yule mwanamke akamwambia kwamba hapa leo ndo mahali pako pa kupatia msaada.
Yes.
Yule mwanamke hakuwa anajua wapi niende nikapate msaada.
Mm, mm.
Hakuwa anajua wapi niende nikapate majibu ya maswali yangu. Hakuwa anajua.
Mm, mm.
Dada Eliza, shikilia hapo.
Yeah.
Mm.
Tunaomba tuiangalie hii video. Huyu mwanamke alivyoitwa, alivyoulizwa jina lake, akasema anaitwa Fatuma.
Mm. Mm.
Ndio.
Yes.
Na wewe umezungumzia Mungu anapokutafuta
Yeah.
Mm.
haangalii dini wala dhehebu.
Yes, ni kweli.
Yeah.
Tuanzie hapo kupitia mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Philbert.
Mm. Mm.
Wangapi ambao unaona wamefunguliwa pasipo kuangalia dini zao wala dhehebu zao?
Yeah.
Kitu pekee ambacho mimi nafurahia na ambacho kinanifanya nizidi kupenda kuwa sehemu ya kanisa hili ni jinsi ambavyo baba anahudumia watu bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali hadhi ya mtu. Yeye yupo na anatumia kile ambacho Mungu amempa kuwasaidia watu wote.
Yes.
Kama tu Mungu Anasaidia watu wote. Mwanadamu ni nani abague watu wa kuwasaidia?
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo baba yetu anaenenda katika misingi ya kimungu na anamwakilisha Mungu duniani, kwa hiyo lazima afate ile misingi ambayo Mungu anafanya.
Na kwa kukonge.
Ndio maana hata siku ile ilikuwa rahisi kumuona mtu ambaye sio sehemu ya kanisa, na akatuma mchungaji akamuite na akamhudumia bila kujali kwamba huyu sio muumini wa hapa, huyu sio sehemu ya kanisa hili.
Yeah. Yes.
Hakubagua hilo, ila alisikia na kutii sauti ya Mungu ambayo ilimtuma kwamba nenda kamsaidie yule mwanamke.
Yes.
Wow.
Yes. Yes.
Dada Eliza, shikilia hapo hapo.
Yes.
Dada Sisi, ulikuwa unataka kusemaje?
Nitaka kusema hapo kwamba sisi ukija kuangalia misingi ya kanisa letu, ukija kuangalia title ya kanisa letu, ni kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote.
La Bwana Yesu kwa mataifa yote.
Yote.
Kwa hiyo sisi hatubagui, sisi hatuchagui, sio sisi, ni Mungu.
Mungu.
Yeah.
Ni Mungu mwenyewe ndiye anayemtumia Prophet Philbert Pasco, na ni Mungu ndiye aliyemuonyesha, aliyemfumbua macho, aliyemfumbua masikio.
Ndio. Ndio.
Tumetoka kuzungumza hapa ni kuna kuona na kusikia. Prophet aliona, alisikia.
Alisikia.
Ndugu mtazamaji, wewe una macho, mimi nina macho. Kaka Samuel una macho, ulisikia, uliona kwamba dada Fatuma Mungu amemkumbuka.
Na masikio ni nani?
Ulisikia ile sauti, ulisikia. Ukiangalia huo ushuhuda, prophet alikuwa rohoni.
Ndio.
Hebu fire tuwekee.
Hebu itazame, itazame, itazame.
Rabi, tuwekee hii video. Tuwekee video hii Rabi, watu waione.
Anda mazaya riababa sakaladoshi riabaka paladoshanda riapapa sakaya. Kuna mwanamke anatembea saa hii amebeba mtoto, anatembea barabarani yuko analia kwa ajili ya familia yake na ndoa yake. Naomba atokee kijana mmoja, njoo. Nenda mtaa ule, utakutana na mwanamke kabeba amebeba mtoto, ana mtoto. Mama sio mnene membamba. Umwambie Mungu amemkumbuka, ana mtoto in that side kwenye barabara ile. Amen. Umwambie huyo mwanamke, mwambie Mungu amemkumbuka, anamhitaji, ana mtoto. Ana mtoto huyo mama ana mtoto wa kike. Amen. Why go there? Ni mwanamke ana mtoto wa kike. Mwambie aje kwa ibada. Oh, manda zoko bazaya bana.
Go deeper, Daddy. Go deeper.
Riaga. Asante Mwokozi.
Asante Mwokozi.
Asante. Mmempata? Yuko wapi? Ha!
Hallelujah.
Manda zoko bahanda masa.
Go deeper, Daddy.
Amen.
Lakatosa bahanda masa.
Amen. Amen.
Makoto saya bahanda.
Amen.
Lado shaya bahanda masaya.
Amen. Hallelujah.
Nimwambia ni mwembamba amebeba mtoto wa kike. Hallelujah.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Amen.
Prophesy. Prophesy, Daddy. Prophesy.
Umezungumza kwamba dada alikuwa hajulikani, alikuwa hajulikani kabisa.
Yes, yes. Hajulikani.
Yamkini kuna mpenzi mtazamaji hapo, mambo yake hayaeleweki.
Yes.
Hayaeleweki kabisa, yamevurugika.
Yes, yes.
Unamwambiaje mtu wa namna hiyo?
Yes, yes. Nakwambia karibu. Karibu katika kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Njoo wewe, mimi naweza nisikujue, Mungu anakujua.
Yes.
Mungu anakujua, daktari hakujui vile Mungu anavyokujua. Na ndio maana wagonjwa wengi wakienda hospitali hawaoni ugonjwa, kwa sababu daktari ni mwanadamu. Ila Mungu anajua wewe unasumbuliwa nini. Mungu anakujua kuliko binadamu. Mungu anajua ameweka nini ndani yako. Mungu anajua ni nini unaweza kupokea ile siku. Na ndio maana ukiangalia ile siku hapa Kigamboni wote hawakuonwa, ila alimuona yule aliye barabarani.
Shikilia hapo, shikilia hapo hapo dada.
Alimuona, zingatia, alimuona, alimuona barabarani.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo.
Yes.
Kuna watu huwa wanasema labda unabii unapangwa. Kwa nini wasipangwe wale waliokuwa kwenye ibada, walioenda na magari?
Hapana. Yes.
Sasa turudi kwenye kipengele cha unabii ambacho prophet alikitoa. Yule dada alipoingia, prophet akamwambia na kuona una maisha magumu.
Yes. Yes.
Dada akaanza kulia kwa sababu kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu alikitamka kwamba ana maisha magumu ni kweli.
Yes. Ni kweli.
Mungu amewaacha watu walioenda na mavieti Kigamboni, kaenda kumhudumia mtu wa kule ambaye ana maisha magumu.
Yes, yes.
Dada Eliza, how can you explain the grace of our father Prophet Philbert Christ to our viewers?
Oh my God, my God, my God. Yes.
Mimi napenda tu kuambia kwamba Mungu hachagui, Mungu habagui. Na Mungu akitaka kumsaidia mtu, aangalii kwa watu waliomzunguka au aangalii una connection wapi na nini na nini, lakini Mungu anamtumia mtu yoyote kukupa majibu ya maswali yako.
Yes. Yes. Yeah.
Ndio maana yule mwanamke siku ile alipokuwa anapita barabarani, Mungu alimtumia Prophet Philbert Pasco kama malaika wake wa siku.
Yeah.
Kwamba mtu anaweza akatumika kwako kama malaika.
Kwa yule mwanamke prophet hakuwa tu mtu wa kawaida, ila alikuwa kama malaika kwake kwa siku hiyo. Kumpa solution, kumpa direction, kumpa mwanga wa maisha yake, kwa sababu tunakumbuka, mimi nakumbuka baba alimwambia yule mwanamke, naona una majini mengi sana, ambao hayo majini ndio yanayokutabisha, yanakufanya unaishi maisha magumu kwa muda mrefu bila kuwa na mwelekeo.
Yes. Yes. Yamefunga.
Je, mtu wa kawaida anaweza akakwambia vitu ambavyo viko ndani yako? Kwamba mtu wa kawaida anaweza akatambua kwamba una majini? Hakuna. Pengine yule mwanamke alikuwa anajiona mimi niko sawa, nipo
Hapana.
Yes.
kawaida, natembea kama wengine, naishi kama wengine, lakini hakujua ndani yake ana majini ambayo yanamtaabisha,
Yes.
My God, yalofunga maisha yake.
yaliyofunga maisha yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayetutazama wakati huu, tunakukaribisha kwa mtumishi wa Mungu. Hata kama uko mbali mbali mbali, haumfahamu mtumishi wa Mungu. Yule mwanamke hakuwa anamfahamu kabisa mtumishi wa Mungu. Hakuwa amemuona mahali popote, hakuwa amesikia habari zake. Lakini Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu kumfungua. Na wewe Mungu atamtumia mtumishi wa Mungu kukufungua, kukutoa katika vifungo vya majini, vifungo vya mapepo, vifungo vya wakuu wa giza, na maisha yako yakapata nuru na ukaendelea vizuri na maisha yako.
Yes. Yes.
Dada Sisi, turudi kwako.
Yes.
Fatuma hajulikani, alikuwa anapita barabarani, Prophet amemwita, ametuma mtu kamwita, akaja kwenye ibada.
Yes.
Kumbuka Fatuma hajulikani, wala Prophet hamjui Fatuma.
Hajulikani. Yes.
Fatuma yupo kwenye ibada katikati ya unabii, katikati ya unabii,
Yes. Yes. Yes.
Ndio?
Yes. Yes.
katikati ya unabii, Prophet anamuuliza Fatuma asiyojulikana, kwenu kuna dereva?
Katikati. Oh.
Huyo ni Mungu au nani? Katikati ya unabii Fatuma hajulikani, Prophet Philbert hamjui
Yes.
Namfahamu.
Fatuma.
Yeah.
Roho wa Mungu ndani ya nabii anamwambia kwake kuna mtu anaitwa dereva.
Yes.
Tunaomba Rabi tuwekee hiki kipande ambacho kinamuonesha huyu mwanamke akiwa anaulizwa hili swali, mwanamke ambaye hajulikani na wanadamu, lakini Mungu anamjua.
Yes.
Angalia kipande, angalia namna ambavyo Mungu anamjua kiundani huyu mwanamke anavyotabiriwa.
Yes.
Anaulizwa juu ya dereva, anajibu. Dada Sesi, kwa makini.
Yes.
Kuna mtu ni dereva kwako.
Ndiyo.
Ni nani?
Yupi?
Kuna mtu ambaye ni dereva kwako. Dereva. Anaendesha gari, boda boda, pikipiki, dereva.
Kaka.
Kaka yako yuko wapi?
Yupo Tandika.
Yuko Tandika, ni dereva. Mungu aniambia anakuokoa wewe saa hii. Anabadilisha maisha yako. Kuna nguvu za giza zimekufunga vibaya sana.
Mwanamke huyu hamjui prophet na prophet hamjui.
Yes. Hamjui.
Mwanamke huyu hajawahi kuja kusali pale na wala prophet hajawahi kumwita mwanangu, lakini Mungu ndani ya nabii anasema Fatuma, wewe ni mwanangu, na siku ya leo nimekukusudia.
Anajua. Yes.
Mpenzi mtazamaji, kabisa inawezekana kabisa ukiwa una imani. Wewe ambao unatufuatilia kupitia kipindi hiki cha PhD, yamkini Mungu anamtafuta mtu mmoja kupitia kipindi hichi ili amfungue.
Yes. Yes.
Tamani uwe wewe.
Yes.
Chukua hatua. Siku ya Jumanne njoo mahali hapa Kinyerezi madukani, mtumishi wa Mungu anaonana na mtu mmoja mmoja kupitia ibada ya one on one session. Lakini pia siku ya Jumapili mtumishi wa Mungu tunakuwa na ibada kubwa mahali hapa kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6. Njoo mahali hapa uone, ukutane na nguvu za Mungu aliye hai kama dada yetu Fatuma ambavyo alivyokutana na Mungu. Sasa twende, mtumishi wa Mungu anamuuliza Fatuma kama ana biashara.
Yes.
Inawezekanaje hapo dada Sesi, hebu nieleweshe. Wewe hujulikani, inakuwaje sasa biashara? Huyu prophet anajuaje mambo ya biashara?
Inakuwaje?
Hebu dada Eliza tuelezee haya mambo, mimi nimechoka kabisa.
Kwanza nakumbuka baba alimuuliza Fatuma, siku kadhaa nyuma ulikuwa unaongea na rafiki yako kuhusiana na hali na issue inayohusiana na biashara.
Yes.
Swali ni kwamba baba alijuaje huyo dada Fatuma ana rafiki yake na siku kadhaa nyuma walikuwa wanaongelea kuhusiana na biashara? Baba alionaje simu ya Fatuma? Alijuaje?
Ngoja dada Eliza, una uhakika uko kipande tutakipata kwenye video?
Fire, unaweza ukaweka hicho kipande.
Rabi tuwekee iko kipande. Dada Eliza hapa sija akatuuza. Hebu tuwekee iko kipande tushuhudie.
Unaweza ukaweka hicho kipande anayemuuliza kwamba una rafiki yako ulikuwa unaongelea naye habari za biashara. Tunaweza tukaona, unaweza ukaona mtumishi wa Mungu.
Tazama.
Mungu ananiambia leo anabadilisha maisha yako. Ulikuwa unamwomba Mungu nifanye kitu gani mimi? Mbona maisha yangu hayaendi? Nafanya nini? Ulikuwa unamwambia Mungu nifanye kitu gani? Nifanye biashara gani? Mungu nipe mtaji wa biashara.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulikuwa unamwomba Mungu akupe mtaji.
Ndiyo.
Mungu ananiambia anakwenda kuinua kupa mtaji na kufanya biashara.
Amina.
Amen.
Amen.
Ulikuwa unaomba Mungu sala, Mungu nisaidie nipate mtaji nifanye biashara. Kuna rafiki ulikuwa unaongea naye, mnazungumza na rafiki kuhusu biashara jana, eh?
Ndiyo.
Can I prophesy to somebody?
Prophesy, Daddy.
Go deeper, Daddy.
Praise God.
Deeper, deeper, the man of God.
Praise God.
Amen. Amen.
Punga mkono wako juu. Unaishi wapi Fatuma?
Kwamba tunaogopa.
Inawezekanaje?
Yes.
Lakini kumbuka Fatuma hajulikani, mpenzi unayetufuatilia.
Inawezekanaje?
Yes.
Sasa baba alijuaje tena kama aliongea na mtu tena kwenye simu?
Alijuaje? Alijuaje?
Eti alijuaje?
Alijuaje?
Yes. Nipende yani hiki kitu ambacho kinaitwa ni neema.
Alijuaje?
Baba ana ile grace, ana ile yes.
Jicho la kinabii.
Pasipo hivyo huwezi,
Yeah, hey.
Hii inawezekanaje?
pasipo hivyo hauwezi kabisa kujua.
Nabii anamwambia ulikuwa unaongea na mtu kwenye simu.
Yes.
We Nabii Philbert, how come unajua taarifa za mtu mgeni kwamba alikuwa anaongea?
Yes.
Manake hata aliokuwa anaongea naye kwenye simu anamjua.
Ndio. Yes.
Inakuwaje kama sio Mungu?
Yes. Huyu ni mpaka.
Kama sio Mungu.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Hii ni nyingine.
Kama sio Mungu.
Yes.
This is too much.
Mungu anamtumia Prophet Philbert Pascal
This is too much. This is too much.
Mtu anajua simu yako ulikuwa unawasiliana na mtu kuhusiana
kwa viwango vya hali ya juu. Yes.
This is too much.
na ishu ya biashara na
Yes.
This is too much.
haukuwa naye na hakufahamu na hujawahi kuongea naye kwamba mimi na rafiki yangu
This is too much.
Yes.
tunaongelea ishu ya biashara, hawafahamiki,
Yes.
This
hawafahamiani.
Yes.
is too much.
Lakini prophet alijua kwamba huyu mtu ana rafiki yake na siku kadhaa zimepita walikuwa wanaongelea ishu ya biashara.
Kumbuka Fatuma mgeni, sio
Yes.
Ni mgeni.
kwamba alikuwa kwenye ibada.
Ni mgeni.
Ndio.
Yaani sio kwamba alishia kufika, hapana.
Hapana.
Mpenzi mtazamaji, yani ili tukio la unabii tunakuonesha namna gani Mungu anamtumia mtumishi wake katika viwango vya juu katika swala zima la unabii
Yes.
Yeah.
na kuona. Kama mtumishi wa Mungu anaweza akaona mambo ya namna haya, niambie wewe ambaye unaona na maisha magumu akakwambia kwamba utaenda kufanikiwa, pressure unatoa wapi? Kwa nini uwe na mashaka?
Kwa nini?
Kwa nini uwe na mashaka? Eti dada Eliza, dada Sesi, kwa nini uwe na mashaka?
Hii inahitaji imani ya hali ya juu.
Kwa nini uwe na mashaka?
Yeah.
Prophet alijuaje kama Fatuma na majini? Swali lingine hilo.
Ndio.
Ikiangalia video baada ya kuingia, Prophet anamwambia Fatuma kwamba ana majini mengi aliyokuwa anamsababishia maisha kuwa magumu, na kama angeendelea na safari yake mbele alikuwa anaenda kugongwa na gari anakufa.
Yeah.
Sasa wewe Fatuma umjui Prophet, unaendelea na safari zako, anakuambia habari za majini.
Ndio.
Kweli uone kama ni Mungu aliyokuokoa maisha yako hiyo siku ulikuwa unaenda kukutana na mauti?
Yeah, ni Mungu. Yeah.
Ndio.
Yes, ni Mungu, ni Mungu.
Can you imagine?
Ni Mungu.
Can you imagine?
Yes.
Dada Sese, sema neno katika hili.
Yes, yes, yes. Ni Mungu ndiye anayemtumia Prophet Philbert Pascal. Ni Mungu ndiye alitaka dada Fatuma, Alitaka akombolewe. Na ukute dada Fatuma alikuwa na neema ya ajabu sana.
Yes.
Alikuwa na neema ya kufika mbali. Hata Prophet Philbert Pascal wakati akimtabiria mbele, utaona alimwambia mambo mengi. Alimwambia mambo mengi, alimwambia mambo mengi. Kujua yeye ana majini kwa sababu Fatuma na Prophet ni watu wawili tofauti.
Tofauti. Tofauti.
Watu wawili tofauti. Fatuma ana asili ya kimapepo. Ana asili ya ile nguvu za giza. Prophet Philbert Pascal ana asili ya kimungu, ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo maji na nazi na tui haviwezi kukaa pamoja.
Kuchangamana.
Kwa hiyo na ndio maana Philbert Pascal alimuona yule mama, alimuona yule dada, alimkomboa kwenye kile kifungo, alimkomboa kule alipokuwa anaenda kupotea. Nipende kukusihi tu wewe ndugu mtazamaji unayenitazama hapa, unayetufuatilia GN Power TV, hebu karibu katika madhabahu hii. Karibu, karibu. Mungu anakuona. Mungu anahudumia mahali popote. Sio Philbert, ni Mungu. Ni Mungu mwenyewe, ni Mungu anakuona, anakuhudumia mahali popote.
Mpenzi mtazamaji, njoo tuiangalie hii video yote, alafu sisi tutarejea hapa baada ya mfupi.
Yes.
Karibu, tunaomba kakarabu tuwekee hii video, mpenzi mtazamaji aweze kuiona, alafu sisi tutarejea hapa. Karibu uiangalie.
Yes. Itazame.
Panda mazaya riababa sakaladoshi riabaka paladoshanda riapapa sakaya. Kuna mwanamke anatembea saa hii amebeba mtoto. Anatembea barabarani yuko analia kwa ajili ya familia yake na ndoa yake. Naomba atokee kijana mmoja, njoo. Nenda mtaa ule, utakutana na mwanamke kabeba amebeba mtoto, ana mtoto. Mama sio mnene membamba. Umwambie Mungu amemkumbuka, ana mtoto in that side kwenye barabara ile. Amen. Umwambie huyo mwanamke, mwambie Mungu amemkumbuka. Anamhitaji, ana mtoto. Ana mtoto huyo mama ana mtoto wa kike. Amen. Why go there? Ni mwanamke ana mtoto wa kike.
Mwambie aje kwa ibada. Oh, manda zoko bazaya bana.
Go deeper, Daddy. Go deeper.
Reaga. Asante Mwokozi.
Asante Mwokozi.
Asante. Mmempata? Yuko wapi? Ha!
Hallelujah.
Manda zoko bahanda masa.
Go deeper, Daddy.
Amen.
Lakatosa bayanda masaya.
Amen.
Amen.
Makoto saya bahanda.
Amen.
Lado shaya bahanda masaya.
Amen. Hallelujah.
Nimwambia ni mwembamba amebeba mtoto wa kike. Hallelujah.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Amen.
Prophesy.
Prophesy, Daddy. Prophesy.
Ujambo mama? Mungu anakupenda. Unaitwa nani?
Asante.
Fatuma. Mazoka bahanda mazaya. Lakatasa yada bazia. Makatozia bahanda mazia. Ladoziki bayanda masaya. Palakesha kayada handa masia.
Prophesy, prophesy, prophesy.
La pasaya bahanda.
Go deeper, the man of God.
Makatozia bahanda. Huyu Fatuma Mungu amemkumbuka. Ana majini yamefunga maisha yake yote.
Mm.
Amen.
Wakati naomba kuna jini ilikuwa namkutana naye kwa mtaani kupiga maisha yake yote.
Yes. Ndio.
Mungu ananiambia leo Fatuma amekutana na Mungu kwa mara ya kwanza.
Kwanza kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Makatasa yada basaya.
Go deeper, Daddy, the man of God.
La pasaya baanda mazaya. La katasaya baanda.
Deeper, the man of God.
Mazoya bayanda masaya.
Deeper, deeper, deeper.
Jesus is God. Yesu ni Bwana.
Amen.
Fatuma, umekuwa ukilia na maisha yako yameharibika.
Ndiyo.
Yamekuwa ni magumu.
Ndiyo.
Hata ya mahusiano.
Ndiyo.
Babake mtoto yuko wapi? Ndio nilimtafuta.
Hayupo.
Yuko wapi?
Kaenda kazini.
Kaenda kazini.
Ndiyo.
Mmepitia maisha magumu sana.
Ndiyo.
Maisha magumu sana.
Ndiyo.
Uchumi wenu ni mgumu mno.
Ndiyo.
Mungu ananiambia nakubadilisha. Kuna mtu ni dereva kwako.
Amina. Ndiyo.
Ni nani?
Yupi?
Kuna mtu ambaye ni dereva kwako. Dereva. Anaendesha gari, boda boda, pikipiki, dereva.
Kaka.
Kaka yako yuko wapi?
Yupo Tandika.
Yuko Tandika, ni dereva. Mungu ananiambia anakuokoa wewe saa hii. Anabadilisha maisha yako. Kuna nguvu za giza zimekufunga vibaya sana. Mungu ananiambia wakati unatembea, Mungu alikuwa ananiambia kuna dada nataka nimsaidie. Amekuwa kilia. Amezoea kwenye familia ya umaskini, familia ya shida, ya dhiki. Mungu ananiambia leo anabadilisha maisha yako. Ulikuwa unamwomba Mungu nifanye kitu gani mimi? Mbona maisha yangu hayaendi? Nafanya nini? Ulikuwa unamwambia Mungu nifanye kitu gani? Nifanye biashara gani? Mungu nipe mtaji wa biashara.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulikuwa unamwomba Mungu akupe mtaji.
Ndiyo.
Mungu ananiambia anakwenda kuinua kupa mtaji na kufanya biashara.
Amina.
Amen.
Amen. Ulikuwa unamwomba Mungu sala, Mungu nisaidie nipate mtaji nifanye biashara. Kuna rafiki ulikuwa unaongea naye, mnazungumza na rafiki kuhusu biashara jana, eh?
Ndiyo.
Can I prophesy to somebody?
Prophesy, Daddy.
Go deeper, Daddy.
Praise God.
Deeper, deeper, the man of God.
Praise God.
Amen.
Amen.
Punga mkono wako juu. Unaishi wapi Fatuma?
Hapo alafu.
Maeneo ya Kigamboni. Oh my God. Unanifahamu mimi?
Hapana.
Ulishawahi kuniona?
Hapana.
Ni mara yako ya kwanza. Mungu anakuona hata ukiwa mbali. Hallelujah.
Yeah.
Amen.
Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana
Bwana
Bwana Yesu.
Yesu.
Yesu,
Asante.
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 Mungu ananiambia amekumbuka maisha yako. Ulikuwa una nyota ya ajabu. Huyu binti amezaliwa akiwa na nyota. Sema Ibilisi amevuruga maisha yake. Amevuruga maisha yake.
Amen.
Anakubadilisha Mungu. Sawa binti yangu.
Sawa.
Anakubadilisha leo. Anakuokoa. Leo hii.
Sawa.
Leo hii. Leo hii. Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Fatuma, baba yuko wapi?
Yupo Tanga.
Yuko Tanga.
Ndiyo.
Unamfahamu Ali?
Ali.
Unamfahamu mtoto Ali?
Hapana.
Hujawahi kumsikia Ali.
Ndiyo.
Baba yuko Tanga. Kwenu ni Tanga.
Ndiyo.
Lushoto?
Korogwe.
Korogwe.
Ndiyo.
Okay. Kwenu ni Korogwe. Tanga, ushoka Tanga.
Ndiyo.
Mwaka 2005 na 6 kuna mtu amezaliwa kwenu?
Ndiyo.
Ni nani?
Mdogo wangu wa kike.
Wa kike yuko wapi?
Yupo huko nyumbani.
Yuko Tanga. Aisha kuugua?
Ndiyo.
Aisha kuumwa. Akawa anadondoka.
Wote.
Wote wanadondoka.
Ndiyo.
Go deeper, Daddy.
Hallelujah.
Zoom.
Mungu ananiambia saa hii anakuokoa wewe, anakuokoa na mdogo wako saa hii.
Ndiyo.
Ninapoongea sasa hivi.
Amen.
Amen.
Fatuma, Mungu ananiambia nakubadilisha.
Be.
Amen.
Amen.
Leo ni siku yako. Mimi sikujui, Mungu alikuwa anakujua unatembea barabarani.
Ndiyo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Praise God. Mungu anakujua.
Amen.
Anasema leo anataka kuokoa familia yenu yote.
Amen.
Nyumba nzima.
Ndiyo.
Nyumba nzima. Nyumba nzima. Nyumba nzima. Nyumba nzima. Mama anaishi.
Ndiyo.
Mama anaishi.
Ndiyo.
Mama yuko Tanga.
Ndiyo.
Yuko Tanga. Ninaona mwanamke anaitwa Adija. Amen.
Ndiyo.
Sio kama unamfahamu. Adija, unamfahamu?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani. Anaitwa Adija.
Ndiyo.
Nani yako?
Yule ni mtoto tu wa jirani.
Yuko nyumbani. Ninaona Adija sasa hivi anaingia nyumbani kwenu.
Ndiyo.
Pale kwenu hapo kuna mtu kwa mganga wa kienyeji. Amen.
Ndiyo.
Hapo kuna mtu ni mganga wa kienyeji.
Ni nani pale?
Ba mkubwa.
Exactly.
Amen. Go deeper, Daddy.
Zoom, Daddy,
Zoom.
Niko
Zoom.
zoom.
pale. Namuona Adija ana eneo la mganga wa kienyeji. Kuna mtoto Omali. Amen.
Ndio.
Omali.
Ndio.
Unafahamu Omali?
Ndio.
Ni nani yako?
Jirani.
Jirani. Namuona anapita anakatika kwa kina Omali, anaendea kwenye eneo la mganga wa kienyeji. Hayo majini yanayotesa yeye kwa mganga wa kienyeji pale naingia sasa hivi. Kwa hiyo mganga anayapiga sai pale Tanga.
Go deeper, Daddy. Kwa jina la Yesu.
Praise God.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Mungu anaituma Tanga kupasua madhabahu iliyotesa kizazi cha kina Fatuma.
Amen.
Na kuna mtoto mmoja alikuwa anachanganyikiwa kama alikuwa kichaa, kama anachanganyikiwa.
Ndio. Ndio.
Ni mdogo wako, mtoto wa shangazi.
Mtoto wa shangazi. Ndio.
Kwa mtoto Juma, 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 ni nani yenu?
Juma ni mtoto wa kaka.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Tanga.
Ndio.
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana
Bwana Yesu,
Leo nisaidie.
Yesu, leo nisaidie.
Leo nisaidie.
leo nisaidie.
Leo nisaidie.
Nipe kalamu na daftari niandike kitu. Mando zeke balaba.
Go deeper, Daddy, go deeper.
La baba baba baba. Wasema wakifunga, wafungaga Ramadhani.
Ndio.
Eh? Wanafungua Idi.
Ramadhani ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wakifunga ni Ramadhani.
Ndio.
Wakifungua ni Idi.
Idi.
Ninaona alama.
Be?
Namuona Ramadhani.
Ndio.
Ni unasikia? Namuona Ramadhani. Nani yako?
Nani?
Lama.
Mtoto wa baba mkubwa.
Yuko wapi?
Yupo Tanga.
Pale kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Exactly.
Amen.
Praise God. Ina mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuna watu wawili hapa na waandika, tena watatu.
Ndio.
Usiwataje majina.
Sawa.
Useme ni nani yako tu. Ina mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante.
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 Wa kwanza nani yako?
Huyu mtoto wa baba mkubwa.
Yuko wapi?
Yupo Tanga.
Hapo Tanga. Wa pili
Wa pili huyu ni babangu mkubwa.
yuko wapi?
Yupo Arusha.
Yuko Arusha. Wa tatu yuko wapi?
Huyu ni dadangu. Yupo Tanga.
Yuko Tanga.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ila mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo Fatuma unaokolewa.
Ndio.
Na Mungu anakuokoa wewe, anaokoa familia yenu yote.
Amen.
Hakuna mtu kwenye familia anafanikiwa ni kwa sababu ya mganga wa Kenya amekaa pale. Kwa hiyo mganga sasa atachanganyikiwa now.
Amen.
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 Sasa hivi. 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 Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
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 Asante.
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 Fatuma, huyu mwana wa ngapi?
Wa kwanza.
Mwana wa kwanza. Wow. Piga Yesu makofi ya shangwe. Sema Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Leo Mungu anakuokoa.
Amen.
Amen.
Anakupa mtaji.
Amen.
Amen.
Utafanya biashara. Unataka kufanya biashara chakula au nguo?
Nashona. Mimi nashona fundi.
Wewe fundi wa kushona. Ulikuwa unaomba Mungu akupe mtaji.
Ndio.
Ndio, akuongeze mtaji.
Ndio.
Okay, unashona wapi?
Hapo hapo nyumbani.
Hapo nyumbani. Una mtaji wa shilingi ngapi?
Sina.
Huna chochote. Mungu ananiambia atainua mtu atakupa mtaji wa pesa.
Amen.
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 Umesikia? Na maisha yako yanabadilika.
Amen.
Unapitia maisha magumu sana.
Kabisa.
Sana.
Ndio.
Unafika mahali unakata tamaa.
Ndio.
Unachoka.
Ndio.
Unaona mambo ni magumu.
Ndio.
Hayaendi. Unachoka kabisa. Mungu ananiambia leo amekumbuka.
Amen.
Mungu amekumbuka. Mungu amekumbuka. Fatuma, Salma iko wapi?
Be. Nani?
Salma.
Yupo nyumbani.
Eh?
Yupo nyumbani.
Nani yako?
Salma ni mamangu mdogo.
Anafanya nini?
Yupo.
Mamako mdogo kivipi?
Yaani ni hata sinieleze.
Mke wa baba yako mwingine. Okay, sawa. Yuko Tanga.
Yupo Tanga.
Ni mke wa baba yako mdogo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Baba na wawili.
Hapana, ni babangu mdogo mwingine.
Ni baba yako mdogo mwingine. Okay, sawa. Inua mkono wako juu kanisa. Mungu anakuokoa sasa hivi.
Amen.
Amen. Amekumbuka maisha yako. Na mume wako anaokolewa. Na maisha yako mazuri.
Amen.
Mlifunga ndoa?
Ndio.
Mlifunga lini?
Sikumbuke lakini ni muda.
Mlifunga muda.
Miaka mingapi?
Yesu watatu.
Watatu.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa nimekuita kwa sababu ukiwa na mimba kuna mtu alikuwa kwa mganga wa kienyeji.
Nilienda kwa sababu nilikuwa na matatizo ya tumbo.
Ndio, ilikuwa inauma. Ukaenda kwa mganga.
Ndio.
Alikuchanja hapa?
Ndio.
Exactly.
Go deeper, Daddy, go deeper. Zoom.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
So Mungu ananiambia leo anakutenga na nguvu ya giza.
Ndio.
Na anapomfungua huyu, kila aliyefungwa sasa hivi anafunguliwa.
Amen, amen, amen.
Amen.
Fatuma, umekuwa ukiona mara kwa mara nyoka kwenye ndoto.
Ndio.
Mara kwa mara nyoka.
Ndio.
Na ukiona nyoka sometimes unajiona uko Tanga. Amen. Na unakimbizwa na watu.
Ndio.
Mungu ananiambia leo anakukomboa. Anakuweka huru.
Amen.
Anakubadilisha.
Amen.
Napofungua leo, namfungua uchumi wa huyu. Mungu ananiambia, alikuwa ananiambia utakapofungua huyu binti, kila aliyefunga uchumi wako leo unafunguliwa.
Amen. Hallelujah.
Ameniambia akishafunguliwa Fatuma, kila uchumi wa kila mmoja unafunguliwa.
Amen.
Ponga mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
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 Unisaidie.
Nisaidie.
Nisaidie. Fatuma, inua mkono wako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu mzuri. Leo nakutoa majini haya yote naondoka. Hakuna atakayedondoka tena nyumbani kwenu. Nguvu inaenda mpaka kwa mganga wa kienyeji, anapigwa saa hii. Mtasikia baba yenu mkubwa anaumwa. Mtasikia? Malaika ulio pamoja nami, muokoe binti saa hii. Haya, enyi majini yote, mwachie huyu mwanamke. Nenda. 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 Kwa heri. Kwa heri. Rudi Tanga kwa hiyo mganga wa kienyeji. Kimbia. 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 Mtoke. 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 Huyu anaokolewa. Huyu anaokolewa. Huyu anaokolewa. Mlimzika akiwa binti mdogo wa miaka 2. Mkachukua nyota yake, mkachukua maisha yake, mkakaa ndani yake, mkasema atafanikiwa, atasoma shule, atafika popote, mkavuruga familia, mkavuruga ndugu, mkavuruga kila kitu. Leo Mungu amemtokea na familia yao inaokolewa yote. Kila giza na matambiko na mazindiko na majini, jini Maimuna, Makata, Shalifu, mapepo yote yaliyo kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji sahi, yakawaachia watoto wote, yakaachia uchumi wao, yakaachia maisha yao,
kwa jina la Yesu ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
yakaachia Fatuma, yakaachia watoto wake, tumbo lake likapone.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Napona kwa jina la Yesu.
Nenda. Nenda kuzimu. Huyu anakombolewa, kila mmoja aliko hapa uliofungwa na jini lolote unaokolewa.
Amen.
Inua mkono wako juu, usikae kimya. Inua mkono wako juu. Mwambie Mungu, naomba uguse uchumi wangu. Mwambie.
Mpenzi mtazamaji, tumerejea tena baada ya kuiangalia kwa umakini hii video. Sasa kuna maeneo ya umuhimu nataka tukupeleke ukayaangalie yale maeneo, alafu upime kwenye mizani na hali ambayo wewe unapitia, alafu uangalie Mungu huyu ambao sisi tunakwambia habari zake chini ya baba yetu Nabii Philbert Christ ataweza kukutoa hapo.
Yes. Yes.
Sasa turudi, ukiangalia hii video kama umesikiliza kwa makini, dada Sesi, kuna kitu mtumishi wa Mungu wakati anamzungumzia anatabiri kwa dada Fatuma pale, alimuuliza swali juu ya mwaka 2005 2006.
Yes. Yes.
Akamuuliza kama kwao kuna mtu amezaliwa.
Yes.
Hebu dada Sesi, tuelezee kwa mtu Fatuma hajulikani, lakini Mungu anamjua.
Yes.
Tamka neno mwaka 2005 6 unazungumziaje hapa katika kipande?
Yes. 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 Nikisema hivyo kama mwanzo nilivyosema kwamba Mungu anakujua angali huko tumboni. Kwa hiyo Mungu alimjua Fatuma, na ndio maana Prophet Philbert Pasco anaongozwa na Roho wa Bwana. Ni Mungu ndiye aliyemwambia huyu Fatuma mwaka 2000 na ngapi?
2000 alimuuliza swali mwaka 2005 na 6 kuna mtu amezaliwa kwenu?
Kuna mtu amezaliwa kwenu? Na ni kitu ambacho kilikuwa ni kweli.
Alizaliwa mdogo wake.
Alizaliwa mdogo wake. Sio prophet, hapana. Sio nabii, hapana. Ni Mungu ndiye aliyemjua Fatuma.
Ayawekaye mambo yake wazi.
Yes.
Labda dada Eliza, turudi. Ukiangalia video kwa umakini, kuna sehemu prophet alimuuliza juu ya Hadija.
Yes.
Fatuma hajulikani, ameitwa kutoka barabarani. Fatuma amjui prophet na prophet amjui Fatuma.
Ndio.
Lakini Mungu Anamjua hadi Adija.
Wow.
Hadi Adija.
How can you explain this?
Hii ni hatari kwa kweli. Na mimi nikajua labda Prophet alivyomuuliza nani Fatuma kwamba unamfahamu Hadija, Hadija angesema hapana, kwa sababu umejuaje
Hapana.
Fatuma.
mimi namfahamu Hadija? Lakini akasema ndio, Hadija ni jirani yangu huko nyumbani Tanga.
Wow.
Hapa napozidi kuchoka yani. Sielewi.
Mtumishi kutoka Kigamboni mpaka Tanga. Hebu ielezea. Sijui mmenielewa? Kutoka Kigamboni mpaka kupelekwa Tanga.
Kigamboni Tanga.
Tuko Tanga, mtumishi wa Mungu anamuuliza Fatuma, kwenu kuna mganga wa kienyeji?
Yes.
Kama umeifuatilia vizuri ambayo Rabi ametuwekea hapo, unaona kuna swali prophet anamuuliza, kwenu kuna mganga?
Yes. Anamuuliza.
Tanga.
Fatuma anasemaje?
Ndiyo. Ambaye mganga alikuwa ni nani?
Babake
Baba yake
Baba yake
mkubwa
mkubwa
mkubwa ambaye anaishi wapi?
Tanga.
Tanga.
Hebu nikuulize swali wewe ndugu mtazamaji.
Fatuma hajulikani, yuko
Fatuma yupo Kigamboni.
Ndio.
Kigamboni. Fatuma ameitwa kutoka barabarani.
Ndio.
Fatuma hajulikani.
Hajulikani.
Prophet kamjua Adija. Prophet kajua aliongea na simu usiku na jirani yake kwa habari ya biashara.
Yes. Na kubwa zaidi Prophet kajua kutoka Tanga kuna uchawi au kuna mganga kutoka Tanga.
Ehe. Ehe.
Tanga.
Tanga,
Yeye yupo Kigamboni.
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 Wewe ndugu mtazamaji, hebu kaa kidogo tafakari. Hebu tikisa kichwa kidogo. Tikisa kichwa, tikisa kichwa. Hii ni another level. Hii sio ya kawaida.
Hebu angalia situation unayopitia wewe, ukadhani labda Mungu haijui.
Yes, yes.
Hebu fikiria juu ya Fatuma ambaye prophet alienda mpaka Tanga na kuishia hapo. Kama unakumbuka Deliza alimuuliza juu ya shangazi yake kuwa kichaa.
Ndio.
Oh my God.
Kuwa kichaa.
Ukiangalia hii video vizuri, yani prophet hakuishia kwamba
My God.
Kuna mganga.
kuna mganga. Aliuliza mpaka juu ya shangazi yake
Shangazi.
Oh my God, my God.
kuwa kichaa. Tunarudi pale tuliambia kwamba mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Philbert anaposhughulika na matatizo ya watu, Mungu anamwambia chanzo.
Yes. Yes.
Ndio.
Chanzo cha tatizo la Fatuma halikuwa kwamba yeye ni maisha magumu peke yake, hapana.
Hapana, hapana.
Hapana.
Chanzo cha tatizo ni kwa sababu kwenye ukoo wao
Yes.
Ndio.
yuko mganga anayefunga maisha yao.
Yes.
Kwa
Yes.
Ndio.
hiyo watu wakajikuta na matatizo ya kuanguka, watu wana maisha magumu.
Ndio.
Magumu.
Ukiangalia vizuri hii video, kuna sehemu Fatuma anasema yule mdogo wake 2005 na 6 alikuwa na matatizo ya kuanguka.
Yeah.
Ndio.
Ukiangalia hii video vizuri na ukisikiliza vizuri, anasema tatizo la watu kuanguka anguka kwenye familia lipo, lakini kumbe chanzo cha hilo tatizo unakuta kwenye ukoo watu hamuelewani, kumbe ni
Lipo.
Yeah.
mtu huyu
Ni mtu mmoja.
Mmoja.
mganga.
Yes.
Lakini pia unakumbuka baba alipokuwa anaendelea kumwombea Fatuma, akamwambia kwamba haya majini ambayo upo nayo yametoka kwa mganga Tanga.
Yes.
Tanga.
Yes.
Kwa kumbe chanzo cha matatizo kwa Fatuma ni yule mganga ambaye yuko wapi?
Tanga.
Tanga
Sio mganga, ni baba yake mkubwa.
Yupo Tanga, na babake mkubwa.
kubwa.
Yeah.
Na tatizo la shangazi yake na Warama na hao wengine wote kuwa vichaa na wengine kuanguka, chanzo ni yule mganga ambaye ni babake mkubwa kutoka
Yeah. Yes. My God.
Tanga.
Tanga.
Tanga. Yes.
Mpenzi unayetufuatilia, dear viewers around the world, sijajua kama unajua chanzo cha tatizo unachopitia.
Yes.
Yeah.
Sijajua kama unajua chanzo cha kutokuolewa. Sijajua kama unajua chanzo cha ugumba.
Ndio.
Sijajua kama unajua chanzo cha kuwa kwenye mahusiano na kuvunjika.
Yeah.
Sijajua kama unajua chanzo cha kila mwanaume anakulipia mahali anakuacha.
Oh my God.
Ndio.
Sijajua kama unajua chanzo cha kwenye ukoo wenu watu kufa premature death kabla ya miaka 40, 50
Yes. Yes.
Yeah.
mnakufa vifo vya ghafla.
Yeah.
Sijajua kama unajua chanzo. Mimi sijajua, lakini nataka nikwambie iko neema Mungu ameleta Tanzania, na
Yes.
Ndio.
bahati mbaya sana katika hii dunia watu wema huwa wanapigwa mawe.
Yes.
Naomba isitokee Tanzania
Sana.
Yeah.
kwa mazingira ambayo Mungu ametupa nabii ambaye anaweza akatuambia chanzo.
Yes.
Chanzo. Sijajua kama unajua chanzo cha huo ugonjwa.
Tatizo. Yes. Yes.
Sijajua. Yamkini umezunguka kwenye mahospitali. Sasa angalia hapa, mtumishi wa Mungu anamwambia Fatuma, chanzo cha wadogo zako kuanguka, chanzo cha magonjwa, chanzo cha kila kitu, kuna mganga, kuna madhabahu
Ndio.
Yes.
Ndio.
za ukoo zimesimama ambazo zinawaloga.
Yes.
Sasa nilifurahi neno moja pale mtumishi wa Mungu alisema nazipiga.
Yes.
Turudi hapa. Mtumishi wa Mungu, hii nguvu ya kupiga hizo madhabahu, hivi inawezekanaje? Hebu niulize, mtumishi wa Mungu anaujua ukoo wa kina Fatuma?
Yes.
Mungu haufahamu huo ukoo.
Anaujua ukoo?
Haufahamu.
Lakini kama hauna Mungu ndani yako, uwezo ukavunja hizo madhabahu.
Sio kuufahamu tu, yeye alikuwa Kigamboni.
Hapo sasa.
Yeye hakuwa Tanga, ndugu mtazamaji, yeye alikuwa Kigamboni, anahudumia watu ibada ya Jumapili.
Ndio.
Na ukumbuka ni asubuhi, sio kwamba mchana kwamba sisi tumedanganya, amepanda ndege ameenda. Asubuhi saa 1 inaelekea saa 2, mtumishi wa Bwana aliona kwamba yani kwamba kule Tanga ndo kuna ile spirit ambayo iliachiliwa, Kuna ile roho ya kuwa vichaa, kuna ile roho ya kufunga ndo iliachiliwa, na ndio maana akasema ninaipiga huko
Na mapema.
Tanga,
Tanga.
ninampiga na huyo aliye sababisha wao familia yao kutaabika.
huyo aliyosababisha. Mpenzi unayetufuatilia, neema iliyokuwepo kwenye hii madhabahu chini ya baba yetu Nabii Philbert sio tu kukuombea, hapana.
Yes.
Unaweza ukaombewa lakini mambo yasionekane, lakini matokeo yanakuja ni pale ambako yeye anaenda chini ya neema ambayo Mungu ameiweka ndani yake, anashughulikia chanzo, anaenda anapiga madhabahu zilizopo Tanga, anapiga spiriti za wagonjwa.
Ni kweli. Yes, yes. Yes.
Lakini kuna kitu cha ajabu hapa nilikiona. Akasema naomba karatasi.
Yes.
Ili tukio amelifanya mara nyingi sana.
Yes.
Anaomba karatasi alafu anaandika kitu ambacho hata watu wote hawakijua, anakupa.
Yeah.
Ukiangalia hii video, mtumishi wa Mungu akaomba karatasi, akaandika majina matatu.
Ndio.
Wow.
Majina mangapi?
Matatu.
Matatu.
Fatuma mjui. Fatuma ndo mara ya kwanza amekuja.
Ndio mara ya kwanza.
Prophet akaandika majina matatu, akampa karatasi, akamwambia haya majina unayajua?
Matatu.
Mpenzi mtazamaji, kama umeangalia hii video, lakini nitaomba pia hiki kipande fire akiweke.
Unawajua? Akiweke.
Embo angalia, anaandika majina matatu alafu anamuuliza kama anayajua haya majina.
Anafahamu.
Ukitaka ujue kwamba mtumishi wa Mungu abahatishi, Fatuma akasema yale majina yote anayajua na ni ndugu zake.
Na ndugu
Ndio.
Wa kwanza yuko Tanga, wa pili yuko Arusha, wa tatu yuko Tanga.
zake. Wow. Wow. Wow.
Ndio.
What a grace.
Ile mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante.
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 Wa kwanza nani yako?
Huyu mtoto wa baba mkubwa yupo Tanga.
Yuko wapi? Hapo Tanga. Wa pili
Wa pili huyu ni babangu mkubwa yupo Arusha.
yuko wapi? Yuko Arusha. Wa tatu yuko wapi?
Huyu ni dadangu yupo Tanga.
Yuko Tanga.
Amen.
Can you imagine?
Yes.
Yani nashindwa kuelewa mimi.
Ni neema namna gani?
Na baba yetu nahisi wakati mwingine anashindwa kumuuliza public kwa sababu labda ya kuficha siri, labda kuna mkanganyiko unaweza ukatokea pale ambapo atataja majina au pale ambapo
Yeah.
Yes.
ataweka vitu vingine public. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usiogope vitu vyako vya siri vingine ambavyo Mungu hatotamani watu wavijue,
Mm.
havitotamkwa public.
Yes.
Ndio maana baba yetu wakati mwingine anakuwa anaandika tu kwenye karatasi kuepuka mvutano au kuepuka matatizo mengine anaweza kusababishwa na mambo kwenda public.
Yes, yeah.
Shikilia kwenye mvutano. Nabii akamwambia nilikuona umezikwa ukiwa na miaka 2.
My God.
Fatuma ukimwangalia anaweza sio binti mdogo kivile,
Sio binti, yes.
Ndio.
lakini prophet anasema akiwa na umri wa miaka 2
Ndio.
My God, my God, my God.
Fatuma alikuwa amezikwa. Jiulize wewe, maisha unayopitia leo, nani alikuzika?
Yeah.
Ulizikwa wapi? Ugumu unaopitia.
Yes.
Tuanzie hapo dada Sesi, unazungumziaje?
Hicho kitu kwa kweli, ndugu mtazamaji, natamani utambue kwamba ziko madhabahu zinazonena mabaya kwako. Ziko madhabahu nyingi sana za nyumbani kwetu, za kwenye familia, zinanena mabaya. Kujua mtumishi wa Mungu kama wewe ulizikwa ukiwa na miaka
Miwili.
Miwili.
miwili, hiyo ni neema. Hiyo ni neema, na sio wote wanao uwezo wa kukwambia hivyo. Sio makanisa yote unaweza kufika.
Jicho.
Akakwambia Samueli, akakwambia dada Fatuma, ninaona umezikwa ukiwa na miaka 2.
Jicho.
Sio rahisi, sio rahisi.
Miwili.
Yaani Prophet Philbert Pascal angeweza kumwombea yule mtu,
Okay, akamwekea mkono akaondoka.
angeweza kumwekea akaondoka, lakini aliona hapana.
Basi.
Nafsi yake.
Kadri Roho wa Bwana anavyomuongoza ndivyo alivyozidi kutoa unabii. Na ule unabii sio kwamba Fatuma alikataa, hakukataa hata mmoja.
Shikilia hapo. Dada Eliza amezikwa akiwa na miaka 2 lakini anatembea.
Ndio.
Nini kilizikwa kwa dada Fatuma?
Yaani mimi nahisi kitu ambacho kimezikwa ni hatma yake na yale maisha halisi ambayo alitakiwa ayaishi duniani.
Yes, yes.
Ndio maana unakumbuka baba alikuwa anamwambia unaishi maisha magumu, unapitia mateso, hana biashara, kila anachofanya hakifanikiwi.
Magumu. Yes.
Kwa hiyo kumbe kilichozikwa sio mwili, ila ni yale maisha yake halisi.
Yes. Yes, yes.
Yale maisha yake halisi ambayo Mungu aliyataka aje kuishi duniani.
Mm. Mhm.
Yamkini Mungu alimwandikia kuwa tajiri mkubwa.
Yeah.
Yamkini Fatuma alikuwa ni kiongozi wa taifa hili na
Yes.
Yeah.
nini, lakini yale maisha adui aliyaona akiwa na miaka 2.
Miwili.
Miwili.
Ile nyota yake njema ilionekana akiwa na mtoto wa miaka 2, ndicho kikachukuliwa kikazikwa.
Yes.
Kwa hiyo akawa kama
Mhm. Na.
Ehe.
boksi, anatembea, anafanya mambo hayaendi, hayafanikiwi.
Mm. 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 Mm.
Ni watu kibao tupo tunafanya vitu haviendi.
Yes. Yes.
Tunafikiria ni maisha ya kawaida, tupo sawa, kumbe maisha yetu yamezikwa, yapo huko vijijini,
Yes. Yes. Yes.
Vijijini.
makaburini maisha. Wakati mwingine baba anawaambia tunaona maisha yako yako chini ya bahari.
Yeah.
My God.
Lakini wewe unatembea unaona mimi niko
Yeah, unatembea
Anasema anaona maisha yake wapi?
kawaida, yapo chini ya bahari.
chini ya bahari.
Unaonaje maisha chini ya bahari?
Sio, unaelewa?
My question.
Mm. Mm.
Wakati mwingine baba akiwahudumia watu anawaambia naona maisha yako yako misituni.
Yeah.
Maisha yako umemezwa na nyoka.
Mm.
Yaani kuna vitu vya ajabu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho ambapo usipopata mtu mwenye
Yes.
Mm.
macho ya rohoni akakuwezesha kutambua yanayoendelea, tutazidi kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Unapata kipato cha shilingi 1000 unafikiria ndio maisha Mungu ameniandikia, lakini hapana.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ulikuwa umeandikiwa kuishi maisha mazuri,
Yes.
Unaishi usingomaza.
kuingiza kipato kikubwa, unaishi single mother, unasema bwana ndo habari ya mjini, kuolewa haina maana.
Ni kweli. Mm. Hapana.
Lakini kumbe no, ulitakiwa uwe mwanamke bora, uwe na mwanaume wako, uwe na watoto, familia.
Ni kweli. Mm.
Na kibaya zaidi, shetani anatufanya tuamini kwamba vitu ni kawaida yani.
Mm. Yeah.
Kuwa single mama si ndo ujanja, kuzaa nje ya ndoa si ndo ujanja, kulewa si ndo ujanja.
Unaona ni kawaida. Yes. Mm.
Yaani kuna maisha fulani shetani anatuaminisha kwamba ndo ujanja, ndo usasa, modern life.
Yes. Mm, mm, mm. Mm, mm.
Kumbe ni ushamba, ni ushamba.
Ni ushamba. Yes.
Yeah.
Kaka Samueli, kuna kitu kimenijia hapa.
Ndio.
Dada Eliza alivyosema kwamba yule mtu yamkini alikuwa na nyota kubwa, dada Fatuma. Ukija kuangalia Yesu alivyozaliwa.
Yeah. Yeah.
Hapo hapo wewe umeanza kuwa kama babako, na mimi nilitaka kusema hivyo hivyo.
Ukija Oh my God, my God, my God, my God.
Ehe, endelea. My God, my Lord. Ehe.
Ukija kuangalia Yesu alivyozaliwa kwenye zizi
Yesu la ng'ombe.
La ng'ombe.
kuna nyota, kuna ishara iliyoonyeshwa kwamba kuna mtu amezaliwa, kuna mtu amezaliwa, kuna mtu amezaliwa.
Amezaliwa. Amezaliwa.
Sijui kama mnanielewa.
Na Herode pa kuongezea akataka kuua, na aliua watoto wote chini ya miaka 2.
Yes. Mm. Yes. Yes, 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 yes.
Ndio. Yeah.
Yes.
Aliua
Hii
Mm,
nyota.
prophetic.
Hii ni prophetic.
mm. Ni prophetic kabisa.
Hii ni prophetic.
Yani ni
Yeah.
Hii ni prophetic.
yani off.
Unaweza ukawa umezaliwa katika familia yako,
Yes.
Ndio.
nyota yako ni ikaonekana, ukajulikana naye ni mtu fulani, lakini wale watu wasiopenda maisha yako, kama hauna Mungu, wanapambana na ile nyota.
Mm. Mm. Yes. Mm. Wanapambana na ile nyota.
Hata Musa alipozaliwa waliua watoto wote wa kiume chini ya miaka 5.
Mm. Mm. Yes, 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 yes.
Ndio.
Ilibidi wafichwe.
Mm.
Inahitaji uwe na neema ya Mungu, ya baba wa kiroho anayeweza kuona chanzo, akakwambia chanzo, akakusaidia na ukatoka hapo.
Yeah, yeah. Yes. Mm. Yes.
Na hiyo neema iko kwa mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Philbert. Tunaona Mungu akimtumia katika viwango hivi.
Mm.
Kama wewe uamini, sisi tunaamini.
Mm. Yes.
Napenda niinue imani ya mtu mmoja mahali hapo ambao umekaa umekata tamaa.
Mm. Mm.
Yamkini na wewe maisha yako yamezikwa misituni, yamezikwa kwenye makaburi ya machifu, yamezikwa kwenye mamisitu, unaishi maisha ya kijijini lakini uko Dar es Salaam, unaishi maisha ya dhiki na taabu.
Mm. Mm.
Fika kanisani, mtumishi wa Mungu Nabii Philbert Christ atakuombea na hakika mkono wa Mungu utauona. Twende ukaone hiki kipande ambacho anamuuliza juu ya miaka 2, alafu tutarejea.
Yes. Mm. Yes.
Ujambo mama, Mungu anakupenda.
Asante.
Unaitwa nani? Fatuma Mazoka Bahanda Mazaya Lakatasa Yada Bazia Makatozia Bahanda Mazia Ladoziki Bayanda Masaya Palakesha Kayada Handa Masia La Pasaya Bahanda Makatozia Bahanda.
Prophesy, prophesy, prophesy. Go deeper, the man of God.
Huyu Fatuma Mungu amemkumbuka. Ana majini yamefunga maisha yake yote.
Mm.
Amen. Wakati naomba kuna jini ilikuwa namkutana naye kwa mtaani kupiga maisha yake yote.
Yes. Ndio.
Mungu ananiambia leo Fatuma amekutana na Mungu kwa mara ya kwanza.
Kwanza kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Makatasa yada basaya la pasaya baanda mazaya la katasaya baanda mazoya bayanda masaya.
Go deeper, the man of God. Deeper, the man of God. Deeper, deeper, deeper.
Jesus is God. Yesu ni Bwana.
Amen.
Fatuma, umekuwa ukilia na maisha yako yameharibika, yamekuwa ni magumu, hata ya mahusiano.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Babake mtoto yuko wapi? Ndio nimtafuta.
Hayupo.
Yuko wapi?
Kenda kazini.
Kaenda kazini.
Ndiyo.
Mmepitia maisha magumu sana, maisha magumu sana, uchumi wenu ni mgumu mno.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu ananiambia nakubadilisha. Kuna mtu ni dereva kwako, ni nani?
Amina. Ndiyo. Yupi?
Kuna mtu ambaye ni dereva kwako, dereva anaendesha gari, bodaboda, pikipiki, dereva Kaka yako yuko wapi?
Kaka. Yupo Tandika.
Yuko Tandika, ni dereva. Mungu aliniambia anakuokoa wewe saa hii. Anabadilisha maisha yako. Kuna nguvu za giza zimekufunga vibaya sana. Mungu aliniambia wakati unatembea, Mungu alikuwa ananiambia kuna dada nataka nimsaidie, amekuwa clear. Amezoea kwenye familia ya umaskini, familia ya shida, ya dhiki. Mungu ananiambia leo anabadilisha maisha yako. Ulikuwa unamwomba Mungu nifanye kitu gani mimi? Mbona maisha yangu hayaendi? Nafanya nini? Ulikuwa unamwambia Mungu nifanye kitu gani? Nifanye biashara gani? Mungu nipe mtaji wa biashara. Ulikuwa unamwomba Mungu akupe mtaji. Mungu ananiambia anakwenda kuinua kupa mtaji na kufanya biashara.
Amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena ambao umekuwa pamoja nasi, umefuatilia hii video, umeona jinsi ambavyo Mungu wa mbingu na nchi anavyomtumia baba yetu Nabii Philbert Christ. Hakika Mungu anamtumia katika viwango vikubwa na vya ajabu. Hatuna habari nyingine sisi watoto wake, ni habari ya mjini, ni juu ya baba yetu Prophet Philbert Christ na namna ambavyo Mungu anamtumia katika viwango vya juu na viwango vya ajabu. Sasa kufika karibu dada Sisi.
Ya, nipende tu kukukaribisha wewe dada, wewe mama unayekaa mikoa mbalimbali, unayekaa nje ya Tanzania. Nipende tu kukusihi usiache kufuatilia TV yetu pendwa kabisa ya GN Power TV. Usiache kufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, na zaidi kabisa natamani uje kwenye ile one on one.
Session.
Karibu sana kwenye ibada huwa inafanyika Jumanne Kinyerezi. Karibu sana, karibu sana. Kuna Kinyerezi, kuna Mbezi Beach, kuna Kibaha, kuna Kigamboni. Karibu sana, karibu sana. Yuko Mungu wa madhabahu hii atakaye kutendea na kukuinua hapo ulipo.
Dada Eliza.
Sina mengi ya kumaliza, ila napenda kukukaribisha sana katika ibada zetu zinazoendelea hapa hapa Kinyerezi siku ya Jumanne, one on one session, ambapo atakuwa anakuhudumia mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Christ. Lakini pia kuna ibada kubwa zinazoendelea kila Jumapili kuanzia saa 1 ibada inafanyika Kigamboni, lakini ibada ya pili inafanyika Kinyerezi madukani kuanzia majira ya saa 4, lakini pia ibada ya jioni kuanzia saa 10 pale Mbezi Beach Goigi, baba yetu anakuwa live siku nzima.
Na Kibaha ni wapi?
Karibu sana. Kibaha ni uwanja wa Msomeno pale Loliondo.
Na Chanika pia tupo.
Chanika pia tupo, bila kusahau Temeke siku ya Jumatano, Mlandizi. Yani hauna excuse, kila sehemu tupo.
Yes.
Na Mungu atakuhudumia ipasavyo.
Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana. Siku ya leo ulikuwa nami mtangazaji wako Samuel Christ pamoja na
Cecilia Ivan Yoram
pamoja na
mimi ni Elizabeth Gideon. Tunakupenda.
Basi tunapenda kukuaga. Nawezaje kunyamaza
wakati umefanya
namna hii, sijaona namna hii.
Hey.